Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Star TV. Ni matumaini yangu kwamba wewe ni mzima wa afya kabisa. Tumeianza wiki yetu ya Jumatatu na siku ya leo ni Jumapili ambapo tunahitimisha wiki hii. Ninaamini kwamba matendo makuu ya Mungu ni mazuri sana, na wewe hapo ulipo unazo shuhuda nyingi sana ambazo umezibeba ndani ya moyo wako kutokana na yale ambayo mfalme wetu Bwana wetu Yesu Kristo ameweza kututendea mimi na wewe. Kipindi hewani ni Amka TumsifuMungu, ambapo tunakuwa na wageni mbalimbali ambao wanakuja kutueleza vitu vingi kinagaubaga kutokana na mada zetu ambazo tunakuwa nazo hapa. Hivyo ni kusii kwamba usitoke kando ya televisheni yako, kwa sababu hata wewe ni mshiriki wa kipindi hiki, kwa sababu unayo nafasi ya kuweza kutumia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia daraja pekee ambalo linapita hapo chini ya runinga yako. Chukua simu yako, kama umeishiwa kifurushi weka kifurushi ili uweze kutuma ujumbe wako, na mimi nitaweza kuusoma hapa kutokana na mada yetu ambayo tunakuwa nayo. Langu jina ni rafiki yako Jacqueline Venant. Basi niwakaribishe wageni wangu waweze kujitambulisha alafu tuweze kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mama hapo, jitambulishe.
Asante. Jina langu ninaitwa Devota Shimbe.
Baba karibu.
Majina naitwa ni Mchungaji Stefano Bomani.
Amen. Na matangazo haya yanakujia moja kwa moja kutokea mkoa wa Iringa. Leo niko Iringa bwana. Na mada yetu inasema maadili ya kiroho. Tunafahamu kwamba yapo maadili mengi mengi, lakini leo tutazungumzia swala zima la maadili ya kiroho. Nianze na mama hapa. Mama, maadili ni nini?
Maadili ni taratibu ambazo zimekubaliwa au zimepangwa na taasisi au watu au kikundi fulani husika, na wakajiwekea kwamba hizi ni taratibu zetu ambazo kwazo zinatuongoza katika kufikia malengo husika. Kwa hiyo unaweza kuwa na maadili katika muktadha wa wanafunzi kwamba swala zima la maadili, wanafunzi wafanye hiki na wafanye hivi, na wakifanya hivi matokeo yake ni haya kulingana na taasisi husika na malengo waliojiwekea. Lakini kuna maadili katika familia pia. Lakini maadili katika familia, familia inatengeneza utaratibu wao wa kuishi na lengo lao, wakiwa na lengo la kufikisha ile familia katika njozi ipi katika siku za usoni.
Mama, hapo nini mchango wa kanisa katika swala zima hili la maadili ya kiroho?
Ya kanisa kama taasisi ambayo ni ya kidini, kazi yake kubwa ni kuwarudisha watu katika mwenendo sawia na kile ambacho Mungu anakusudia uweze kuishi kwacho. Na hivyo kama kanisa linazo taasisi, vitengo, lakini imejenga majengo ya ibada kama haya kuwafanya watu wawe watulivu, wawe na subira. Changamoto ni nyingi hapa duniani, lakini je, wapambane nazo au waenende nazo vipi ili katika swala zima la kuleta amani na kuishi kwa usawa katika uso wa dunia tuliopewa na Mwenyezi Mungu.
Pastor Bomani, tunaona kwamba kanisa lina mchango mpana katika swala zima la maadili kwa vijana, kwa wamama, kwa wababa na kwa wazee.
Naam.
Lakini hivi karibuni tumekuwa na matukio ambayo ni mabaya, kwa mfano labda ubakaji, watu kutekana wao kwa wao. Hii ina maana kwamba kanisa limepunguza kurekebisha ama kuwekeza maadili kwa vijana, au ni vijana wao wenyewe?
Kanisa halijapunguza, ila tujue kwamba ni utimizo wa unabii, na hii tu ni nguvu ya giza, nguvu ya shetani. Lakini kama kanisa tuna wajibu mkubwa, pamoja na kwamba kuona vijana wanaendelea kuharibika, hata watu wazima, sio vijana tu siku hizi, hata watu wazima, bado kanisa tuna wajibu wa kuishi kwa maadili yamekaa sawa. Mfano, mtu anapotaka kuharibika kabla hajaenda polisi, kanisa tunashughulika nalo. Sisi kama wachungaji, kazi yetu ni kuwarudisha watu. Tunawaombea, tunawatia moyo na kuwarudisha kwa maadili, kwa neno la Mungu. Na bahati nzuri, ukirudiwa kwa neno la Mungu hakuna kifungo, hakuna maumivu, ni kutiwa moyo kuachana. Zaidi adui ni shetani.
Kwa hiyo kabla ya watu kufikishana katika vyombo vya dola na nini, kwanza nyie huku mnawapiga maombi.
Ndio, tunawashauri. Na napendekeza tu kwamba hata jamii, ukiona una jambo lako la kijamii, hata kama sio Mkristo, kabla ya kwenda polisi, muende kwa mlezi wa kiroho, mchungaji, padri, mashehe. Itakuwa na maana zaidi, maana tutajenga jamii ambayo kwanza inapendana, lakini pia jamii ambayo ina msingi mzuri. Hatutakuwa na kesi nyingi mahakamani, maana kanisa limefanya sehemu yake.
Wewe kama mama wa maadili, nipo katika kanisa hili la Adventista wa Sabato. Kuna vitengo gani katika kanisa hili ambalo linahusika katika swala zima la maadili katika kuhakikisha kwamba kanisa maadili yanatekelezwa, lakini pia tena katika jamii zetu ambazo zimetuzunguka?
Asante sana. Kanisa letu linaendeshwa kwa kufuata taratibu sawa na ambavyo serikali pia imejitengenezea vitengo mbalimbali ili kufikia malengo kulingana na kazi husika au walengwa. Na hivyo kanisa letu linazo idara. Kuna idara mbalimbali katika kanisa ambazo zinahusiana na swala zima la maadili. Kuna idara inahusiana na maadili inaitwa idara ya kaya na familia, ambayo ndio hii katika mikutano yetu tunayoendelea nayo hapa Kihesa imehusika kuweza kusaidia kwamba pamoja na kuwahubiri watu, lakini lazima hao watu waweze kujua miiko ya kuishi kwa pamoja. Kwa hiyo idara ya familia. Lakini kuna idara inaitwa idara ya elimu. Hiyo inahusika moja kwa moja katika kukumbusha elimu ya watoto nyumbani, elimu ya watoto katika kanisa, elimu ya watoto sahihi katika shule na vituo mbalimbali. Lakini kuna idara ya huduma za watoto, zote zinahusiana na maadili. Lakini kuna idara kama ya huduma za wanawake, zinahusiana na maadili. Kwa hiyo ziko idara nyingi nyingi. Idara ya huduma za vijana. Vijana nao wana vitengo au kitengo maalum cha kuwarudi na kuwaweka katika mkao mzuri. Kwa hiyo ziko idara nyingi ambazo zote ukiziangalia kwa ndani yake kwa undani zaidi zinahusiana na maadili na kuwalea watu kulingana na rika au kundi maalum ili kuwafikisha katika malengo yanayokusudiwa na Mungu wetu.
Zipo idara nyingi kama ulivyotuambia. Wewe ni msimamizi katika idara gani?
Ndio. Mimi ni msimamizi katika idara ya elimu. Idara ya elimu ambayo kwa kuwa tu nimebobea katika falsafa nilosoma ya elimu katika upande wa kuandaa mitaala na mbinu mbalimbali za kufundisha, basi kanisa limenipa wajibu mkubwa kuhakikisha taasisi za elimu zinaendeshwa kulingana na taratibu za serikali kwanza, lakini pia na taratibu za kulilinda maadili ya kanisa hili tunapoendelea kuwalea watoto katika taasisi zetu.
Ni mafanikio yapi ambayo unayaona toka umekuwa msimamizi wa idara hiyo? Unafanikiwa kwa kiwango gani katika kuhakikisha kwamba sasa maadili na yale maono ambayo wewe ulikuwa umeyaweka katika kitengo hicho yanaweza kufanikiwa?
Asante sana. Kama nilivyosema awali, idara ya elimu katika kanisa la Adventista wa Sabato inahusiana na elimu nyumbani kwanza. Wazazi wafundishwe mambo muhimu ya malezi ya watoto wawapo nyumbani. Waweze kukaa na watoto wao, wasikimbie kuwapeleka katika shule na vituo vya kuwalea kabla hawajawafunda nyumbani. Wanasema elimu thabiti inaanzia nyumbani. Haya, lakini sambamba na hayo na hilo, kupitia elimu nyumbani tumekuwa tukiendesha semina mbalimbali za malezi. Katika Tanzania hii tumekuwa na mikutano mikubwa mingi za kuwarudi wazazi na kuambia hapana, tunakokwenda serikali haiwezi kukulelea mtoto wako uliolea wewe mwenyewe, italea katika hatua fulani tu, lakini yale yaliyo ya muhimu na ya msingi kabisa yanaanzia nyumbani kwako. Lakini hayo tumefanya. Lakini kingine, tumehama katika nyumbani, tumekuja katika makanisa, kwamba maadili au elimu stahiki ipo kanisani pia. Wakati watu wazima wanafundishwa wasiwe wezi, wasifanye hivi, watoto pia wanatakiwa kufundishwa wakingali na umri mdogo kuzingatia maadili mbalimbali, kusema ukweli, kutunza wakati, kuwa waaminifu katika kila wanachokitenda, hata kurejesha zaka na sadaka ambayo ni wajibu wao kwa Mungu wao. Wamefundishwa kupitia idara mbalimbali katika kanisa na idara ya elimu ikiwa pia ni kitovu. Kwamba tunaamini kwamba Mungu ameliweka kanisa liweze kuwa mlinzi likiwatazama maadui wakingali mbali, lakini yawezekana na makanisa yasifanye kwa mkao unaostahili, na hivyo tunakumbusha makanisa kwamba turudi kushika doria ili shetani asiweze kuwachukua watoto angali wadogo. Lakini tukihama hapo sasa tunakuja katika taasisi za elimu. Kanisa letu lina shule za msingi, za awali, za msingi, sekondari mpaka na vyuo, ambavyo lengo kubwa tu pamoja na kufundisha elimu dunia hii, kusoma na kuandika, habari ya sayansi, elimu nyingine ambayo ni ya msingi tunaikazia ni elimu ya maadili. Tunafundisha masomo ya kiroho, tunawalea wawapo shuleni, tunawapa majukumu ya kuwa wachungaji wakati mwingine au walezi wa wenzao, tukiwapitisha katika mchakato wa kuandaa kuwa raia wema katika dunia hii, lakini tukiwaandaa kwa ajili ya maisha ya baadaye ya umilele.
Mchungaji Bomani, mchango wa mchungaji ni upi sasa katika kusimamia haya yote ambayo mama ametueleza hapo?
Asante. Mchango wa mchungaji ni kusimamia, kuhakikisha kwamba kila ambacho kimetolewa ama miongozo ya kanisa pamoja na ya kijamii ya serikali, mchungaji anaisimamia na kuikazia na kuwaelimisha watu. Mchungaji kazi yake ni kutumia neno, hatumii fimbo. Ukitumia fimbo, Mungu aliongoza Waisraeli, Musa alitumia fimbo. Hiyo fimbo ni kimaanisha kwamba uongozi wa Mungu. Kwa hiyo napenda kuwatia moyo tu ya kwamba sisi wachungaji tuhakikishe ya kwamba watu wetu hawaendi nje ya maadili. Waheshimu maadili ya serikali, waheshimu maadili ya kanisa analosali. Kama ni msikitini, Uislamu, ajali miongozo ya Kiislamu. Mkristo, ajali miongozo ya Kikristo. Tutakuwa na jamii njema kabisa. Unajua hata vurugu zote za wizi, ubakaji, mmomonyoko wa maadili, huenda viongozi wa dini tumelegeza mara fulani, lakini kitu kazi ya nia tu ya kwamba Bwana, pamoja na kwamba shetani yupo, lakini Mungu ana nguvu zaidi. Tuwaelekeze kwa Mungu. Kama alivyosema kiongozi wetu, mkurugenzi wetu wa elimu, aliyesimamia idara ya elimu, ya kwamba maadili ya kiroho na bidii ya kazi. Uovu mwingi pia unaletwa kwa sababu ya watu hawafanyi kazi. Tukitia bidii kwenye kazi, ndipo Mungu atatukuzwa zaidi. Ukiwa huna kazi, utakuwa mwizi, utakuwa mlevi, utavuta bangi, ila ukiweka bidii, kwanza utapata faida wewe mwenyewe kiafya, lakini pia utapata mali.
Awali baba ulituambia ukasema kwamba sio tu vijana peke yao ambao wana mmomonyoko wa maadili, lakini pia hata wa baba, wa mama. Hasa wewe kama mchungaji ambaye ndio msimamizi wa kila kitu kanisani, ni changamoto zipi ambazo wewe unakutana nazo katika kuwaweka watu sawa? Maana unakutana na rika tofauti tofauti, huyu ana mambo yake hivi, huyu ana mambo yake hivi, na mwisho wa siku wewe matamanio yako ni kuona kwamba wote mnakuwa na nia hii moja. Hasa ni changamoto zipi ambazo wewe unapitia?
Changamoto ambayo ninaikuta kubwa kwa sasa, ukionya vijana wa rika fulani, baadhi ya wazazi hawapendi kuonya watoto wao. Unaweza ukatengeneza mgogoro, unashughulikia mtoto ukatia maadili tu ya kawaida, sio kuchapa viboko, umekaa naye unamkanya, ila unashangaa kuna mzazi anatoka huku anatengeneza mgogoro na wewe, hampendi mwanangu. Lakini zamani haikuwa hivyo. Mzazi, mtoto wa mwenzako alikuwa ni wa kwangu, mtoto wa kwangu ni wa kwako. Lakini leo wazazi wenyewe ndio tunasema wazazi pia ni tatizo. Kama tukijua, tukirudi kwenye maadili yetu ya awali, hasa sisi Waafrika tulivyoelewa kwamba, toa historia kidogo. Mimi wakati nakuwa, ukienda kuchunga, ukiadhibiwa kule na mtu mwenye shamba, mzazi mwingine kule, ukaenda kutoa taarifa kwamba ni mama fulani amenipiga, utapigwa zaidi kuliko kupigwa. Alafu ukubali kutupa maumivu ya kule. Tulikuwa tuna, yani mzazi wa, yani mama fulani pale, sio mama mzazi, lakini alikuwa anakuonya na unaelewa. Lakini leo shida iko kubwa. Wazazi tumesema anamiliki mtoto, na matokeo baadaye mtoto maisha. Nimeshuhudia mzazi mmoja amekaa na mtoto wake, anamkingia kifua, amekuwa mtu mzima akaharibika, anarudi kwa mchungaji, nisaidie maombi kwa mwanangu. Sasa unajiuliza, sasa mama, si tulikuwa tunakuonya alafu unavaa hivi? Kwa hiyo ndio changamoto kubwa. Ushirikiano wa wazazi kulea umekuwa mdogo. Hata ndani ya familia moja, baba anaweza akawa analea kivyake, mama anaona kama watoto wake wanaonewa. Lakini kama tukiunganisha nguvu pamoja kwa malezi, nina hakika tutakuwa na watoto wazuri sana.
Amen. Mama hapa, zamani ilikuwa kuna huu msemo kama baba ambavyo alivyotuambia, kama mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako. Kama mimi nimekosea, kwa kuwa wewe ni mzazi una haki ya kunionya. Umeona? Kwa sasa hivi katika kizazi hiki, hiyo bado inazidi kufanyiwa kazi au ndo tumeshaitupa?
Ya, ndugu mtangazaji, ninaweza nikasema tumeitupa. Ni hata katika taasisi zetu za elimu huku, changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi kiasi kwamba mzazi anamleta mtoto wake shuleni ambaye hajui hata kufua soksi. Na wale wa matroni wasaidizi wanapojaribu kumwambia mtoto afue soksi zake, apange viatu, apige brush viatu vyake, unakuta katika mikutano ya wazazi, wazazi wanakuja wanasema tumewalipa, tumewaletea watoto wetu kusoma, sio kuwafulisha. Na hivyo inavunja nguvu kabisa kwa wale walezi wa watoto katika taasisi kwamba jitihada zetu ni kusaidia kuziba ile nafasi ya mzazi kwa kumfundisha huyu mtoto ajue vikazi vidogo vidogo anapoendelea kukua na vitawala. Basi mzazi sasa hivi anaona kama kila ambacho mwanae Anapitishwa kwenye mafunzo angali mdogo ni uonevu. Mwanangu asome, sitaki ateseke kama nilivyoteseka mimi. Hiyo slogan imeendelea kuharibu watoto kila uchao. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie tu kwamba kuna changamoto kubwa katika hilo, kwamba mtoto wa mwenzako ni wa kwako, sijui wewe unafanyaje. Kwa leo kwa kweli inaendelea kupoteza maana. Wazazi wanataka kuwapampa, Kiingereza wanatumia neno kuwapampa, yani kumfanya mtoto wake asikie raha, kumtoa out, wakidhani kwamba vile ndio kulea. Lakini nikwambie, kwa kizazi hiki tunachokiendea, tunatengeneza mazingira au msingi hatari sana kwa ajili ya kesho. Mtoto aliyeendekezwa, aliyetimiziwa mahitaji yake kwa kila aina na akahakikishiwa kukaa katika ulimwengu kama anaelea elea, atashindwa kupambana na uhalisia wa maisha baadaye. Kwa hiyo wakati mwingine mzazi anahitaji kuweza kuwapa watoto wake kitu tunaita kwenye malezi vitamin no, yaani vitamin N. Yaani nataka oh, sio sasa, subiri. Mama baba. Oh, sawa mwanangu, nitatenda, lakini subiri kidogo. Wawe na subira ili tusitengeneze watu wasio waadilifu katika siku za usoni. Mtu ambaye hajazoea kupewa vitamin no nyumbani ndio hawa anakuwa fisadi. Akiambiwa mlango huu haiwezekani, tufuate utaratibu, anazunguka kutoa rushwa mlango wa pili, maana amekuwa akijua no sio jibu. Kila kitu lazima kiende ninavyotaka mimi. Mwisho wa siku tunatengeneza kizazi cha watu ambao ni sio watu ambao wameelelewa vizuri na kuandaliwa vizuri.
Wewe ni mkurugenzi wa elimu.
Ndio.
Ushirikiano wenu nyie na wazazi ukoje katika swala zima la maadili?
Okay. Asante sana. Wazazi kwa kuwa ndio unajua kama ni mtoto anayechagua shule si mtoto, ni mzazi mara nyingi. Kwanza tunashirikiana nao kwa wao kuwajengea kutuamini kutokana na huduma nzuri tunazozifanya. Kwa hiyo tukipita na kuambia, au mzazi mwenyewe anapomleta mtoto wake alikuwa wa aina fulani, na anapomtembelea shuleni au anaporudi likizo akamuona amebadilika, tayari ni njia mojawapo ya kutuonyesha kwamba tunashirikiana nayo katika swala zima la malezi. Lakini jambo la pili, wazazi hawa ndio wanaolipa ada za shule. Kwa hiyo ili aweze kulipa lazima ile huduma anayoipokea kutoka kwetu iweze kuwa bora. Lakini jambo jingine, watoto wanapokuwa wamefanya ndivyo sivyo shuleni, mara nyingi tunawaita na kukaa nao meza moja kujadili nini kifanyike kwa ajili ya manufaa ya mtoto wetu huyu. Lakini tunashirikiana nao pia kwenye mikutano ya wazazi, tunapokea pia mrejesho kutoka kwao. Mikutano ya wazazi tunapowaita wanakuja kwenye taasisi zetu, tunakaa tunajadili mambo mbalimbali ya maendeleo ya shule, huduma gani ziboreshwe, nini kifanyike ili tuweze kufikia malengo yaliyokusudiwa kwetu sote wawili. Lakini jambo jingine ambalo ninaweza nikalisema, wazazi hawa wamekuwa na msaada mkubwa sana katika taasisi zetu. Tunapowaita kwa ajili ya michango mbalimbali ya maendeleo kwenye taasisi, hawajali kwamba hii ni taasisi ya inamilikiwa na taasisi ya kidini, kuna wenye nayo, lakini mara nyingi wamekuwa wakitoa mchango mkubwa sana. Tunawashukuru katika shule zetu. Kwa wakati wa mahafali wamekuwa wakitoa michango kwa ajili ya maendeleo ya taasisi, lakini hata katika siku maalum ambazo tunawaita kwa ajili ya michango wamekuwa wakifanya kazi vizuri kwa ushirikiano na shule.
Amen. Baba, tupo na mkutano ambao uko unaendelea na hivi sasa siku ya jana tumeingia wiki ya pili katika mkutano wetu mkuu wa Kihesa Net Event 2024 ambao ni Tumaini la Milele pale.
Ndio.
Mwitikio ukoje kwa vijana katika kuhudhuria makongamano haya? Kwa sababu kwa wale ambao tumepata nafasi ya kuweza kuhudhuria, swala zima la maadili pia linazungumziwa pale, linatuasa sisi kama vijana, kama jamii kwa ujumla. Sasa mwitikio upoje na unauonaje? Maana tupo wiki ya mwisho sasa.
Nashukuru sana kwa wiki ambayo tumemaliza. Nimeshukuru Mungu, vijana wameitikia sana. Tumekuwa na washa mbalimbali za mgawanyiko, kualika watu wanakuja kwa wingi. Hilo ndio napenda kushuhudia kwamba kama watu wangekubali kukaa miguuni pa Yesu kama wiki tuliyomaliza, Bwana angesaidia sana. Niwaalike tu na kuwatia moyo kwamba wiki ya pili hii tena msikate tamaa, mje, mkutano wetu unaendelea na walimu na wataalamu wabobezi wa mambo mbalimbali ya maadili, wa madaktari tunao hapa, watatusaidia sana. Vijana mje na Mungu atakuwa pamoja nasi.
Amen. Mama, maandiko matakatifu yanasema tunapomalizia kwamba mtoto mpumbavu ni mzigo kwa mama, Lakini mtoto yule mzuri mwenye maadili mazuri ni kipenzi cha baba. Wewe ungependa sasa kuambia nini kina mama wanaokutazama hivi sasa kuhusiana na swala zima la maadili?
Asante sana. Wapendwa, maadili yamejengwa katika swala zima la yani mzizi wake au msingi wake mkubwa ni malezi. Na hivyo mama kwa sababu ana wajibu mkubwa wa kukaa na yule kiumbe tangu siku ameingia katika tumbo lake, basi anawajibika kumlea vizuri. Hii ambayo mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, lakini mwana mpumbavu ni mzigo kwa babaye, kwa mamaye, sorry. Lakini pia kuna fungu jingine linasema mwana mwenye hekima anamfurahisha mama yake, lakini ni msiba.
Baba.
Ni msiba pia. Ndipo fungu jingine linaongea kwamba ni msiba kwa baba. Kwa hiyo yote hayo hakuna mahali ambapo baba anaweza akajitoa, lakini ninachoweza kasema kwamba mama ale vizuri anapokuwa mjamzito, atengeneze saikolojia nzuri ya mtoto. Mama, acha ugomvi ukiwa na ujauzito. Ugomvi ule unapokuwa unagomba na nini unaathiri hata mtoto kule. Mama, uwe na mtazamo chanya wa mambo. Siku zote wewe unakuwa ni mlalamishi, shida, taabu, ridhiki, unamharibu mtoto wako angali mdogo, lakini hata anapozaliwa anaona wakati ananyonya ile nyonyo anavuta, anamuona mama amekasirika, amekunja sura, tayari unamtengenezea mtoto wako mazingira sio mazuri. Hakikisha basi hautumii vileo. Maana unapotumia vileo, hata wakati Samsoni ana maelekezo anapewa na wazazi wake, mama yake aliambiwa kwamba asitumie kileo. Na hivyo unazaa mtoto ambaye tayari alishakuwa na athari moja au mbili ambazo zinaweza zikasababisha swala zima la maadili kwake lisipenye vizuri kwa sababu ya athari ambazo amezipata angali mdogo. Kwa hiyo kwa uchache tu na kwa ufupi ningesema hilo, mama, fanya sehemu yako, uwe na ratiba inayoeleweka katika familia, wafundishe watoto wako kazi. Kazi sio laana, kazi ni baraka. Wafanye watoto wako wawe msaada kwa wenzao, wawahudumie watu kwenye jamii, wawatie moyo watoto wenzao, watembelee vituo vya watoto yatima na kuona uhalisia na umuhimu wa kuwepo kwako katika jamii. Unapotoweka, mazingira yanaweza siwe kama yale.
Amen. Mungu akubariki.
Amina.
Mtazamaji wa Star TV, mimi nitazidi kukwambia kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Unaona eh? Lakini pia kitu kingine kwa sisi vijana, ama nikwambie wewe kijana mwenzangu kwamba wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Nirudi kwako tena baba. Baba, kumekuwa na hii kasumba ambapo unakuta kijana mmomonyo wake wa maadili unatokana tu na makundi mbalimbali, labda kutaka kuiga, kutaka kufanya hivi. Je, utandawazi huu ambao kila siku tunakuwa tunapokea teknolojia mpya, na yenyewe ina athari pia katika kuleta mmomonyoko wa maadili au ni wao wenyewe?
Ina mchango mkubwa sana kumomonyoko kwa maadili. Yaani kama watu vijana wakiingia sana kwenye mitandao, na hapo ndipo shida inapoanzia. Badala ya kufundishwa na wazazi ama mlezi ama mwalimu shuleni ama viongozi wa dini, watu wanajifunza kwenye mtandao. Vijana wameamini sana mitandao kuliko kuamini mzazi wala mwalimu wake wala kiongozi wa dini wake. Kwa hiyo hiyo ina mchango mkubwa sana katika kuchangia kumomonyoko kwa maadili.
Sawa, lakini baba, pia kuna hii hapa nimekuwa naiona sana. Je, ningependa kufahamu kama ni sahihi ama sio sahihi. Wazazi wengi tumejikuta tuko bize mno. Tunapeleka watoto katika shule hizi za bweni. Au pengine mtoto ana mwaka mmoja, miaka miwili tayari tumeweza kumpeleka daycare, akakae tu kule. Umeona eh? Tunamrudisha tu jioni labda saa 1, saa 2. Kitu ambacho unakuta mzazi apati nafasi kukaa na mtoto wake kuweza kuzungumza mambo mbalimbali. Je, na hii ni sahihi ama mzazi inabidi apunguze vitu? Nyie mnaionaje nyie kama wazazi? Baba pale, afu tumalizie na mama.
Mimi niseme sio sahihi sana, maana hapo ndipo mzazi anakwepa wajibu wake wa kulea. Mtoto wa mwaka mmoja, miaka miwili anakaa huko shuleni kwenye daycare, alafu anapewa na mlezi mwingine, anti anakaa naye, na anti naye hujua ana maadili gani, ametoka tamaduni gani. Hapo pia ndipo alipo na shida ya sisi kukwepa wajibu wetu wazazi. Naamini kwa sababu mwalimu yuko hapa atatusaidia, maana ndio waanzilishi wa hizo daycare na
Tueleze kwa kweli. Karibu mama.
Ya, mimi nashukuru sana kwa swali zuri. Swali hilo lina mtazamo miwili. Mtazamo wa kwanza, maisha ni magumu, tuseme ukweli kabisa. Maisha ni magumu ambayo usipokuwa na hekima ya kutosha unaweza ukayadaka na ukasahau matokeo hasi mengine yanayotokana na mapambano unayopitia maisha. Kwanza nikukumbushe kwamba nyumbani mtoto anapozaliwa mama akafikisha zile siku 84 akaanza maternity leave, yani ile likizo ya uzazi.
Mtoto anakuwa wa msichana wa kazi. Kwa hiyo huku nyumbani kalelewa na msichana wa kazi mpaka miaka hiyo miwili, na wasichana wa kazi wenyewe wanabadilishwa badilishwa. Amekaa wiki, mama amuelewi elewi, wiki ya pili na makelele ya kutosha, anabadilisha, analeta mwingine. Kwa hiyo huyu mtoto ametoka nyumbani kwao mikononi mwa msichana wa kazi ambaye hajawahi kuzaa na ana umri mdogo, yani amelelewa na mtoto mwenzake. Kampa maziwa saa ngapi, hajampa, kamuogesha, kamfanyaje, hiyo haijulikani, mama yuko kazini. Lakini akitoka mikononi mwa msichana wa kazi ana miaka miwili, ameanza kujua kusema baba, mama, anapelekwa daycare, anaenda kuishi na mwalimu au matroni au mlezi. Akikaa pale kidogo daycare, unakuta twingine ni yani tunapelekwa hata na pampers zinapelekwa kule shuleni, kanaenda nazo. Sasa wazazi sasa ni kukwepa, kama alivyosema mchungaji, amekwepa kabisa wajibu wake wa kuzaa, kwa sababu mimi naamini kwamba sio kila mzazi ni mlezi. Kuna wengine tu yani ni mlinzi wa watoto. Sorry to say. Ninasikitika kusema hilo. Yani ni mlinzi tu, analinda ili mtoto asije akaibwa. Kwa hiyo kama mzazi ameamua kuzaa, jipange kulea pia. Jipange kulea pia. Kwa hiyo hili sio. Sasa taasisi za elimu zipo kuweza kukabu, yani kuweza kutafuta njia mbadala basi ambayo si anasema unatafuta shetani rahisi. Kwamba angalau huyu mtoto basi asitangetange, mama hayupo siku zote, anafanya biashara Mbeya, anapeleka ndizi Dar es Salaam, hayupo nyumbani, anaacha watoto na mdada. Basi angalau tukutengenezee mazingira mengine ya watu walioandaliwa, angalau wamesomea habari ya malezi, tukusaidie kulea, kwa sababu kule nyumbani hali sio hali. Pia wakati mwingine machangamoto ya familia, mtu amezaa na mtu hayuko kwenye ndoa, na yeye lazima apambanie maisha, hana jinsi ya kufanya, kwa hiyo lazima apelekwe katika taasisi za elimu. Kwa hiyo taasisi zipo kuweza kujaza nafasi iliyoachwa wazi na mzazi, angalau kusaidia jamii ipate mahali pa kuwalea. Ndiyo. Lakini haiwezi kufunika au kuondoa uhalisia wa mama kukaa na mtoto wake.
Amen. Kwa kumalizia baba yangu hapo, kumekuwa na hii kuta familia moja ina watu labda 8. Mule kuna mjomba, kuna shangazi, kuna baba mkubwa, kuna sijui kitukucha wapi, yani familia imejazana kweli. Je, na hii nayo inaweza ikawa ni sababu ya kuleta mmomonyoko wa maadili kwa watoto wetu?
Inategemea, inawezekana au isiwezekane kulingana na tamaduni husika. Kuna tamaduni zingine, tamaduni hizo zinachangia. Kama wewe kweli kuna mjomba na nini, mjomba naye hujua alitoka wapi, wajomba wengine waliokotwa, sio kuna binamu na nini, wana tabia zao, wanaweza wakawa na mchango kuharibu wanao hapa. Maana na kama wewe mzazi huko makini kukaa karibu nao, ukawa yuko na mjomba wake, unaweza kushangaa mtoto akafundishwa vitu vibaya huko. Nimeshuhudia mara fulani mtoto ameelewa na baba mdogo, lakini akajikuta mtoto amelawitiwa na baba mdogo. Waona watu sio wa kuamini, inaharibu kabisa maadili pia. Usipokuwa makini sio salama sana.
Amen. Mtazamaji wa Star TV, ni matumaini yangu kwamba umeweza kujifunza mambo mengi sana kutokana na mada yetu tuliokuwa nayo kwamba maadili ya kiroho. Wewe kama kijana hakikisha kwamba unakuwa na maadili yaliyo mema. Wasikilize walimu wako, wasikilize wazazi, lakini pia na jamii iliyokuzunguka. Hakikisha kwamba unakuwa mfano bora na mfano wa kuigwa, maana mimi na wewe ni taifa la kesho. Mimi na wewe tunategemewa. Kila mmoja akawe mlinzi wa mwenzake. Nikushukuru wewe ambaye umekuwa pamoja nami toka mwanzo wa kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu, na sasa tunaenda mapumziko mafupi alafu tunarejea tena. Langu jina ni rafiki yako Jacqueline Venanti.